Yeye hakujua ya kwamba Mordekai aliweza kuokoa mfalme. Leo ninakuomba siku ya leo, usikuwa na furahia wakati watu wanaanguka, usikuwa na furahia wakati watu wanaisha. Shika mmoja na ukaokoe. Ndio wakati wa kitabu ya kumbukumbu uweze kukumbukwa. Nataka kuongea juu ya mafuta iko na kibali. Hakujua ya kwamba Mordekai alikuwa na kibali kwa sababu alikuwa na mafuta. Esther alikuwa na kibali kwa sababu alikuwa na mafuta, lakini Haman kazi yake ilikuwa kusikiza watu, na ndio sababu hata advisor wake walimuadvise kulingana na vile walikuwa wanaona, na advisor wake hakuwa na muadvise vile wanaweza simamisha Mordekai, lakini waliona ni wakati wa kumuua kuliko kumuua naye mfalme halali. Nasema ule destiny connector wako leo aamke, leo akaamke, leo hatalala tena. Your destiny connector, your destiny connector, they are not going to sleep again. Let them wake up. Wakaamshwa sasa, tunaamsha sasa, tunaamsha sasa. Your destiny connector akaamka sasa, mahali yako sasa, akasikia mapenzi ya Bwana. Hakujua mfalme ya kwamba he was a destiny connector, ya kwamba Mordekai na Esther wameomba, wamefunga siku zile, wamefunga na wamesikia ya kwamba kwa sababu Haman amepatiwa cheo, sasa nataka kumaliza Jews, ya kwamba kusahau Jews walikuwa mbegu ya Mungu, walikuwa mbegu ya Mungu, walikuwa mbegu ya Mungu. Wasije kumaliza mbegu ya Mungu, kwa sababu kuliko imalize, wewe ndio utakayeisha, wewe ndio utakayeisha. Nasema wewe ndio utakayeisha. Usipangie mtu mambo ya Mungu mabaya, kwa sababu the moment unapanga, kumbe mbingu inaona, kumbe mbingu inaangalia.
adui zake, na wakati aliweza kushinda, Jehova alimuinua. Wakati adui walikuwa wamempangia mabaya, haijalishi yale wamekupangia, haijalishi wale wanaoila wanaona, wanaweza kuona hawakupangii pahali juu ya kukudharau, hawakuoni pahali, wanaona hakuna pahali unaenda, lakini hao hao walikudharau, Jehova atawaweka, atawaweka, atawaweka. Afadhali kushikwa na Mungu, afadhali kushikwa na Mungu. Jeremia ameshikwa na Mungu, hakuwa anajua kuongea, akaanza kuongea. Esther ameshikwa na Mungu, akawa kwa sababu kibali cha Mungu kimekuwa pamoja naye, akainua mpaka Mordekai, wakaokoa watu wa Mungu, kwa sababu Esther, she was purposed to save the people of God. Today God wants somebody who will purpose to follow and to do his will. Leo Mungu anatafuta roho itakayosimama kwa haki na kweli, roho itakayefanya kile kitu unafanya kwa sababu ya matakwa ya Bwana. Hawakujua mtu anaitwa David alikuwa mchafu sana, alikuwa ananuka kondoo kule kichakani. Hawakujua ya kwamba wakiangalia brother zake walikuwa wanaonekana wako na mizuri, lakini David akiwa kichakani, kumbe Jehova alimtenga kitambo na akamteua. Walikuwa wanaona uchafu. Sasa wakati mtumishi Samuel alitumwa, alikuwa anaona ya kwamba huyu hakuna pahali, wale wote nimejaribu kuwamwagia mafuta hakuna yoyote. Nao hao wengine hawakukumbuka kuna mtu mwingine. Akauliza mtumishi wa Bwana, kuna mwingine yoyote amebaki? Akasema ni kamtu, wamekuita kamtu, wamekuita majina hayo yote ni mazuri, kwa sababu kama hungeitwa yale majina ungeweza kuinuliwa, ungeweza kuinuliwa, ungeweza kuinuliwa. Wacha wakubandike majina, wacha wakubandike majina ya kila aina, lakini jifundishe kunyamaza. Wakaambiwa, akasema kuna kamoja kanalisha kondoo, kakakuja na uchafu wake kama kananuka kondoo, bila watu wao kujua. Wale walikuwa naoga kila siku, wale walikuwa na safi kila siku. Mungu hakuona roho zao, lakini aliona kama mtu kachafu, lakini roho ilikuwa safi. Wacha kupima mtu na macho yako, wacha kupima. Tumepima mara ngapi tukajikosesa, lakini tukielewa yale kazi Mungu anafanya si kama ya binadamu. Afadhali kushikwa mkono na Bwana, afadhali kushikwa mkono na Bwana. Hata kama unakula shida ni kwa muda tu, hata kama ni magonjwa ni kwa shida tu, hata kama huna chochote ni kwa shida tu. Usijilaani, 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 kwa sababu kuna Mungu mbinguni anaosikia watu wake. Kuna Mungu mbinguni anayesikia kilio cha watu wake. Nani angejua Daudi kamtu kadogo, kamtu ambaye hakaeleweki, kanajulikana na wanyama, kanajulikana na kondoo, kanajulikana na ng'ombe, kanajulikana na mbuzi kwa kichaka, ya kwamba Mungu akamtoa katika kichaka amposition katika pahali atajulikana ulimwengu mzima. Leo ninaomba Mungu akuposition, Mungu akuposition pahali umekwama kwa muda, pahali uliitwa majina kwa muda, pahali ulidharauliwa, si Jehova akuonekanie, akupe destiny connector, akupe destiny connector, destiny connector. Obarabashekarabaganda reketereboshanda. Hawakujua Joseph Joseph hakuwa na mtetezi, hata hakuwa na mtu wa kumtetea, lakini Mungu kumbe alikuwa ndani yake, akaamua ya kwamba ninaweza kosa mtu wa kunitetea, ninaweza kosa mtu wa kunisimamia, ninaweza mkosa mtu wa kuongea ukweli, lakini kumbe katika mateso yake kukakosa mtu ataweza kusema juu ya ndoto. Mtu mmoja akasema, wakati mmoja alifunguliwa akaambia Joseph, Joseph akamwambia na ukitoka unikumbuke. Biblia inasema hakumkumbuka, alitoka na akasahau. Binadamu anaweza sahau, anaweza sahau, anaweza sahau. Hakujua ya kwamba mfalme ataota ndoto. Sema nitaanza kuota ndoto, na mtafsiri ni mimi peke yake. Ni mimi nitakuwa na tafsiri, ni mimi nitakuwa na tafsiri. Watakuwa wanajitafuta, watakuwa wananitafuta. Wakatafuta, wakasema mimi ninajua. Thanks God, kile chochote unafanya kuna watu watakujua. Wakasema ninajua mtu mmoja pale jela na najua naweza tafsiri hii ndoto. Mfalme akasema kaende kaitwe, kaende kaitwe, kaende kaitwe, kakuje. Biblia inasema ya kwamba akakuja akatafsiri ndoto. Kutoka siku hiyo akatoka kuwa mfungwa akawa gavana, akawa gavana, akawa gavana, akawa gavana. Oh. Wacha kucheza na mtu amepakwa mafuta na Bwana. Wacha kucheza na mtu amepakwa mafuta na Bwana. Mungu anamtoa katika matopeni, anamuinua, anamnyanyua, anamtumania, anabarikiwa, anainuliwa. Naomba Mungu akakutumanie, naomba Mungu akanitumanie. Majina uliitwa yote, Jehova akaikanyangie chini, akaikanyangie chini, akaiaibishe wale wote walikuaibisha. Wacha kuwaombea mabaya, furahia sasa, kwa sababu sasa ni lazima uende ng'ambo ile ingine, na itaenda wakiona, utaenda wakiona. Afadhali wale wanashikangwa na Mungu. Mungu hana haraka na hakimbii, anakuja kwa wakati wake kufurahisha ule anayetaka. Wacha Jehova akakufurahishe. Umeteseka kwa muda, umechekwa kwa muda, watu walikukosea jina, lakini hawakujua Jehova ule alikuita, ule alikupaka mafuta. He is your Godfather. He is your Godfather. He is your Godfather. He is your Godfather. Oribashandalabanganda. Wengi walipangiwa kufungwa hapa, wengi walipangiwa. Haujui Mungu alikuwa amekuficha, haujui Mungu amekuwa akikuficha, ndio amekupeleka kwa yale amekupeleka, bila kujua Mungu amekuficha, kwa sababu wangejua kile umebeba wangemmaliza. Kama wangejua Mordekai kile amebeba, Hamani angemmaliza kabla, lakini hawakuwa na uwezo na hawakuwa na mamlaka, kwa sababu ule alikuwa amebeba mamlaka ni Mordekai na Esther. Na achilia mamlaka ya Mungu juu yako leo, na achilia mamlaka ya kwamba hakuna chochote kitakao kushinda katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Shangwe na vigelegele za Bwana. Rebo shekalabaganda rekentereboshanda. Wacha wakuita majina, wacha wakubadilisha majina, kwa sababu kama wangekuona kabla wangekumaliza, wangekumaliza. Lakini sasa wanaanza kukutafuta already. Wakati Mungu amekuprotect already, Mungu amekuinua. Wakati unaona maadui wanakutafuta already umenyanyuliwa juu, already umeinuliwa juu. Kwa hivyo hakuna kile maadui wanaweza fanya, kazi wanafanya ni ya bure, kwa sababu already Hamana angejua Mordekai kile Mungu amempangia Lakini kwa sababu mkono wa Bwana, ambia huyo mwingine mkono wa Bwana, mkono wa Bwana ulikuwa pamoja naye, mkono wa Bwana ulikuwa pamoja naye, ulikuwa na Jehoshaphat, ulikuwa na Joseph, ulikuwa na Shadrach na Meshaki, ulikuwa na Jeremia. Nataka huo mkono wa Bwana, wacha kawe rafiki wangu wa karibu katika jina la Yesu Kristo. Oh, Maria wa Shanda. Anza kuambia Bwana, nataka wewe.